Ubingwa wa NBC Premier League. Lakini unapozungumza kwa msimu huu, unapomtaja kocha wa Simba, kwa nini nampongeza kocha wa Simba? Kwa sababu amethibitisha kwamba yeye ni kocha ambaye ana daraja la tofauti na makocha wengine. Unaona namna ambavyo amekuwa na mwendelezo mzuri wa kujenga timu yake, huku akiwa na ile imani ya kuwapa nafasi wachezaji ambao wamekuwa wapati nafasi, na tunaona namna ambavyo wanapata nafasi, kile ambacho anakiofa. Kwa mechi ya jana unamtazama mtu kama Valentino Nouma, si mchezaji ambaye amekuwa akianza sana mbele ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini baada ya kupata nafasi kwenye mechi ya jana anaondoka na assist ya goli ambalo la Ibn Balua. Lakini kwa Shomari Kapombe, mchezaji ambaye ameitwa national team kwa mara nyingine tena, msimu uliopita kuwa anazungumzwa kama miongoni mwa wachezaji ambao utawaona Simba kwa kipindi kirefu ama wataisaidia Simba kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wanacheza, lakini kocha amekuja amebadilisha taswira ya kila kitu ambacho wengi walikuwa wanakiona kwake ni kama ilikuwa inaenda kushindikana, lakini hivi sasa ameweza kuirejesha timu kwenye makali ambayo mashabiki wa Simba wanapata jeuri ya kuzungumza hiki wanachokizungumza ni kwa sababu ya kile ambacho kocha anakifanya katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nafasi ya Simba kwenda kutwaa taji yawezekana sio NBC Premier League, lakini taji lolote upo kwa asilimia kubwa, kwa sababu ya namna ambavyo kocha amekuwa na mwendelezo mzuri wa kuitengeneza timu yake, namna ambavyo amekuwa na consistency ya kile ambacho anakitengeneza kwa hivi sasa. Lakini ukiangalia pia hata wachezaji wake namna ambavyo wanapokea kile ambacho anawapa imekuwa ni surprise sana. Wachezaji kama kina Idin Barua, kina Ladack Chasambi, kiwango ambacho wanakiofa na umri walionao, unaweza ukasema si kwamba hata ikitokea hawafanyi vizuri huwezi kuwadai kutokana na umri walionao. Lakini kwa mechi ya jana no Ateba, no Mutale, no kina Hamza, lakini kiwango ambacho walikionyesha ni kiwango kizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tuendelee kujipa muda, tusimalize maneno, lakini nafasi ya Simba kuweza kwenda kutwaa ubingwa msimu huu binafsi naiona inawezekana.
Unaiona.
Yes.
Asante sana kwa namna tu ambavyo umeeleza kwa uchache na namna ambavyo umeweza kuona. Young Africans wana kibarua leo dhidi ya Tabora United. Coach Miguel Gamondi tumsikie kwa uchache sana.
The best. Come back. Kama ni sawa.
Na tunajaribu kuweka sawa hapa uweze kumsikia vizuri coach Miguel Gamondi. Yeye anakuwa na matukio yake kweli kweli. Hapa lazima tu atakwambia, lakini naamini awamu hii kwa swala la ratiba anaweza kidogo asitie maneno, maana kama ni muda kidogo wanao wa kuweza kujiweka sawa.
Yeah. Yes.
Coach Miguel Gamondi
There are some other players that stand out. I will take but the players they cannot come from they can come.
anakwambia hapo anamkosa Yao Kouassi Attohoula, lakini pia anafahamika kwamba Ibrahim Abdullah Bakar alipata kadi nyekundu katika mchezo leo, anaweza naye ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwepo katika mchezo huu. Kwa maana ametaja hapo Yao Kouassi ambaye ndo anaendelea kukumbwa na majeraha. Kwa upande wa Tabora United wao wanasemaje?
Yes.
Tuwasikie hapa kwa uchache sana pia, pengine tutapata kile cha kuanzia.
Wanacheza mechi na tunakutana nayo. Kwa sisi tunacheza mechi kuheshimu Yanga, kwa mechi nzuri, kwanza vijana vile wote. Kuna mechi kwa muda mzuri, kwa hiyo hatutarajii kuiona siku kesho.
Leo ndio leo sasa. Hii ilikuwa ni press conference ya jana, kama tutaipata burudani nzuri ambayo hatukuwahi kutarajia, kwa maana kuna namna ambavyo naye pia anaweza katamba. Kwa uchache sana, Yusuph Jr, wewe ni mchambuzi mtoto unaibukia kwa sasa.
Yes. Yeah.
Tuambie, Yanga anacheza dhidi ya Tabora United leo saa 12 za jioni.
Yeah.
Kwako ni mchezo wa namna gani? Yanga alitoka kupoteza. Nimeona hapa ofisa habari wa Young Africans Ali Kamwe alipost kwenye page yake ya Instagram kwamba wananchi twendeni tukajitokeze kwa wingi mchezo wa leo kurejesha heshima ya matokeo na tuachane na propaganda ambazo zimetengenezwa. Akisema kuna propaganda ambazo zinaendelea mjini, wao haziwahusu, wao wanachotaka ni kupata matokeo. Coach Miguel Gamondi umemsikia hapo uchache sana, Anakosekana Yao Kouassi, lakini kama kawaida ina maana kwamba Dickson Job ataendelea au Dennis Nkane pengine tunaweza kumuona leo. Ni mechi ya namna gani dhidi ya Tabora?
Yes. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwa upande wa Tabora namna ambavyo naitazama, kwa sababu Tabora ametoka kucheza mechi juzi na Mashujaa na akaibuka mshindi, lakini muda ambao amekaa kujiandaa na mechi dhidi ya Young Africans inawezekana ikawa hukumu mbele ya Young Africans, kwa maana inaweza ikawa ni njia rahisi ambayo inaweza kumhukumu yeye. Ukumbuke amekuwa na mwendelezo mzuri sana anapokutana na Young Africans, hususan anakwenda kukutana na Young Africans ambaye ametoka kupoteza mbele ya Azam FC. Kwangu mimi sitegemei kama ataingia kwa kutaka kupishana na Young Africans, kwa sababu Young Africans inaweza ikawa hatari sana kwa yeye kupoteza kwa magoli mengi kutokana na namna ambavyo Young Africans amekuwa na wachezaji ambao wana experience kubwa na exposure yake imekuwa ikionekana pale ambapo wanakuwa wanayasaka matokeo. Lakini kwa Miguel Gamondi anasema wachezaji wanakosekana. Kitu pekee ambacho kwa Gamondi anakikosa ni namna ambavyo anaweza kuwajengea wachezaji imani wale ambao wapate nafasi pale ambapo wanapaswa kupata nafasi ya kuweza kuadapt ama kuonyesha kile walichonacho ili msaidie pale ambapo yule mchezaji wa kwanza ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza akikosekana.
Ndio.
Tunaona kwa hivi sasa unavyotaja Young Africans ni timu pekee ambayo ina mastriker wanne, lakini kuna mastriker ambao hadi hivi sasa hawajafunga goli ama wamekuwa wana mwendelezo wa kwanza. Unamtaja hapo Kennedy Musonda, kina Jean Baleke. Hao wote ni wachezaji wa Young Africans ambao wakati wanasajiliwa matarajio yalikuwa ni makubwa kwa upande wao. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kitu ambacho Gamondi anakikosa ni ile imani ambayo anaweza kumpa imani mchezaji na kumtuma jambo ambalo anataka kalifanye na alitekeleze kwa asilimia kubwa. Ni tofauti na kocha wa Simba. Unaona kocha wa Simba namna ambavyo yeye amekuwa akijitoa mwanga. Kwa mechi ya jana amefanya approach nyingi sana, wachezaji wengi ambao wamekuwa hawapati nafasi wamepata, na tunaona namna ambavyo walikuwa wanamuofa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo inawezekana hiki ambacho Gamondi anakizungumza kwa hivi sasa ni madhara ya kile ambacho amekipanda kwa wachezaji wake.
Amepanda nini?
Kwa maana hatoi imani kwa wachezaji ambao hawapati nafasi.
Ndio. Mfano
Mfano mzuri tukija kwenye eneo la center back, wapo pale kina Chadrack Boka. Chadrack Boka ni moja kati, yes, anacheza fullback ya kushoto, lakini tumeona mchango wake namna ambavyo umekuwa hauna matokeo chanya kwa timu, kwa maana hana assist hadi hivi sasa ana goli.
anacheza fullback yule. Fullback ya kushoto. Ndio.
Kibwana Shomari, moja kati ya wachezaji ambao kwa kipindi cha nyuma tumewaimba sana, tukaamini inaweza kuwa namba 2 bora sana misimu ya mbeleni na kuja kuisaidia timu yetu ya Taifa Stars kufikia malengo ya kuwa na wachezaji bora. Lakini hivi sasa unamtaja mchezaji kama Kibwana Shomari kama wachezaji ambao hawajui njia ya kutokea. Na ukumbuke imani ambayo alikuwa anaipata kipindi cha Nabi ni tofauti na imani ambayo anaipata hivi sasa. Unajua Kibwana Shomari ni mmoja kati ya wachezaji ambao wao wanakofa vitu vingi sana akiwa uwanjani. Anaweza kucheza pembeni kwa maana kuna namba 3 na namba 2, kwa maana kushoto na kulia kwa uwezo wa kufanana. Na tumeona kipindi cha kina Juma Shaban Sodaya Pemba, kina Joyce Lomalisa, kuna kipindi alikuwa anatumika hivyo kama playmaker, wakati mwingine anacheza namba zote, lakini tumeona namna ambavyo alikuwa na asili ya kiukabaji ambayo ilikuwa inamsaidia sana wakati ambapo anapanda, wakati anashuka, kile ambacho alikuwa anaweza kukiofa. Lakini kwa hivi sasa hapati imani kwa kocha Miguel Gamondi, kitu ambacho kimeendelea kumshusha siku baada ya siku. Kennedy Musonda, ziko tetesi ambazo zinasemekana dirisha dogo inawezekana wakaachana naye ama akaenda kwa mkopo, kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa na mwendelezo chanya wa kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo kitu ambacho kwa Gamondi anakikosa nadhani ni hiyo imani ya kuwapa wachezaji ya kuwataka wawe namna ambavyo yeye anataka, kwa maana kuiseto timu yake bila kumtegemea mchezaji mmoja. Unajua klabu ya Young Africans ndio timu pekee ambayo ina wachezaji wengi bora sana, lakini inatuonyesha kwamba inawezekana ukawa na wachezaji wazuri na usipate kile ambacho unakihitaji, na ukawa na wachezaji ambao hawana profile kubwa na wakakuofa kile ambacho unakihitaji. Tuliamini kwamba ujio wa Prince Dube, ujio wa Clatous Chota Chama unaweza ukawa ni msaada mkubwa sana kwa Young Africans kwenda kuongeza ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita, ukawa maradufu wa hiki ambacho tulikuwa tunakiona misimu ya nyuma. Tukawa tunaamini kwamba Anaweza akawa tishio sana, lakini tunaona hadi hivi sasa amefunga magoli 12, tofauti na Simba ambao idadi kubwa ya wachezaji wao ni wapya, hawana muda mrefu kwenye ligi yetu, lakini wamefanikiwa kufunga magoli 18 hadi hivi sasa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo nidhamu ya kiutendaji kazi wa Miguel Gamondi kwenye kuapproach wachezaji wake, namna ambavyo anapaswa kuwa kama professional kuwafundisha soka ambalo linakuwa lina alibezi kwa wachezaji ambao wamekuwa na majina makubwa, na ili kuwasaidia wachezaji wengine ambao wana majina makubwa kuwa wakubwa mbele ya wakubwa ambao wapo kwa kipindi hicho, ndio kitu pekee ambacho yeye anakikosa, na anajaribu kufundishwa na kocha Fadlu Davids kwamba Fadlu Davids ategemee wachezaji kina Deborah Fernandez Mavambo, kina Jean Charles wa Ateba kuweza kumshinda mpinzani. Anaweza akaibuka leo kwamba atabiriki, akaingia na wachezaji kadhaa na akampa imani ya kile ambacho anakiamini kumpa matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sahihi wa Miguel Gamondi kuanza kutoa imani kwa wachezaji ambao wapate nafasi ili kuendelea kuwajengea confidence na imani ya kutoa kile walichonacho, kwa sababu naamini kila mchezaji aliyoko Young Africans nia ni kufanya vizuri ili aendelee kuaminika kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mwalimu Gamondi.
Leo wanashinda Yanga. Dhidi ya Tabora United.
Yes, anashinda tena zaidi ya magoli 4.
Zaidi ya magoli 4.
Anashinda kwa sababu sawa.
Kesho utakuja.
David, labda mimi nizungumze kitu kimoja hapo ambacho unajua kuna scenario moja napenda kutengenezwa sana. Scenario inaitwa ya compare, kulinganisha.
Yeah.
Kwamba sehemu fulani iko hivi na sehemu fulani itakuwa hivi. Kwanza moja, nizungumze kitu kimoja. Yanga na Simba ni timu mbili tofauti, na Simba wapo kwenye ujenzi wa timu. Young Africans wana timu iliyokamilika, na kocha Gamondi ana timu yake ambayo anaamini kabisa hii ni kikosi cha kwanza. The same kwa kocha Fadlu Davids, yeye anachokifanya sasa hivi anaamini mchezaji ambaye atakuwa bora ndani ya dakika 90 za leo ndiye anayestahili kuanza katika dakika 90 zinazokuja za mechi ijayo. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu yeye anajaribu kutengeneza kikosi chake ambacho kitakuwa imara na apate first 11 ambayo itakuwa bora kwa matokeo. Kwa hiyo watu wanatakiwa kufahamu hilo. Kocha Miguel Gamondi, unajua tunamhukumu kwa sababu baadhi ya wachezaji msimu huu hawatoi namba bora kama walivyokuwa wanatoa msimu uliopita. Ndio maana rahisi sana kumhukumu, na watu wengi wanakuja na makabrasha wakisema kwamba takwimu za baadhi ya wachezaji bado haziwapi nafasi ya wao kuanza hata kama wana majina makubwa.
Yes.
Lakini kiuhalisia, ukirudi hata kama wewe ungekuwa ni kocha, timu yako inashinda mechi after mechi, inashinda mechi after mechi, lakini wachezaji wako bado wanashindwa kutoa namba bora ambazo naamini walikuwa wanazitoa msimu uliopita. Je, ungejaribu kuwaweka benchi? Wasema solution sahihi ya mtu ambaye anatafuta kitu bora ndani ya uwanja hasa kwa wachezaji ni kuendelea kumpa zaidi ili muda zaidi ili akuonyeshe kile ambacho yuko nacho ndani ya mguu wake. Ukimweka benchi maana yake unaua kile ambacho yuko nacho, kwa sababu dakika atazipata wapi za kukupa bora ambacho nakitaka. Na Young Africans timu yao ukitazama kwa asilimia kubwa wachezaji wengi ambao wapo ndio kile kikosi cha kwanza cha msimu uliopita, kwa sababu leo huwezi kusema kocha afanye rotation Diarra akae nje alafu anaanza labda na Khomeini Abubakari. Sijakataa Khomeini kama ni golikipa mbaya, ni kipa mzuri, lakini unaangalia impact ya golikipa Diarra ni impact kubwa sana. Lakini ukienda kwenye safu ya ma center back kwa maana ya mabeki wakati Jobu na Ibrahim Bacca wameonyesha quality ya juu sana kwenye safu ya ulinzi. Si rahisi sana kuona kocha anafanya rotation kwenye hilo eneo, hasa kwenye mechi ambazo anataka zaidi matokeo, kwa sababu hiyo ni chemistry, ni kitu ambacho kimeshapikwa na kikapikwa na kikaivwa kweli kweli. Tofauti na ukicompare na Simba kwamba Hamza na Maloni ukiangalia wamecheza siku chache tu, alafu baada ya Hamza kuumia rahisi kumuona Karagosha mwana anaingia kwenye lile eneo, kwa sababu bado hata ile kwamba chemistry nzuri ya Che Malone pamoja na Hamza ilikuwa bado haijaiva vizuri sana. Kwa nini unadhani Fadlu, kwa nini hafikirii isiku tu aamke kama alivyoamka kumweka benchi Che Malone aanze na masenta back wengine pale kati? Kwanza Malone msimu uliopita mpaka msimu huu yuko na timu na anazidi kuonyesha kile kilicho bora kwenye lile eneo. Ndio maana yeye ndo anacheza partnership na mabeki wengine ambao wanatafutiwa nafasi ya kuingia kwenye lile eneo. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuelewa hilo. Hata kwenye upande wa kushoto na kulia, ukiangalia upande wa kulia, Yao Kouassi Attohoula amekuwa anafanya kazi nzuri sana, namba zake msimu uliopita, namna ambavyo anacheza, mchango mkubwa. Na nakumbusha kauli moja ya Kibwana aliwahi kusema, kazini kwake kuna kazi.
Kwa nini kuna kazi? Kwa sababu aliyesimama upande wake anafanya bora kuliko yeye. Kibwana ni beki mzuri, lakini kwenye staili ya uchezaji wanasema kila mchezaji huwa anazidiwa kitu na mwenzie. Sasa kwenye kile bora ambacho unazidiwa na mwenzio, kocha ndo anakitamani kutoka kwenye miguu yako. Ndio maana ukiangalia Yao amekuwa akianza mbele ya Kibwana kwa sababu Yao amekuwa bora kwenye kupandisha timu na kwenda kushambulia, lakini pia ni mzuri kurudi kukaba, kitu ambacho
Ndio.
Naomba niongezee hapo.
alikuwa ya
Nataka utie neno.
Na yes, najaribu kumuelewa kile ambacho anakimaanisha, lakini tukirudi kwenye kile ambacho Gamondi anakizungumza, maana yake anaonyesha kwamba kukosekana kwa Ibrahim Bacca kwake leo itakuwa ni pengo kubwa sana.
Ndio.
Kukosekana kwa Yao Kouassi kwake yeye itakuwa ni pengo kubwa sana. Lakini vipi kama angekuwa ametengeneza imani kwa wachezaji ambao ni mbadala wa
Yao.
Yao Bacca, kitu gani ambacho angeweza kukipata? Maanake
Lakini mbadala ukiangalia kwa Bacca si Mwamnyeto yupo.
yes,
Mwamnyeto hana ubora wa kumpia na Bacca
of course ubora upo, lakini kuna ile kuzidiana. Tunavyoizungumza Young Africans hivi sasa, tuliamini kwamba kwa kiwango ambacho alikuwa nacho msimu uliopita, msimu huu kitakuwa bora zaidi kutokana pia na playmaker ambao amekuja kwa msimu huu. Tunapomtaja mchezaji kama Pacome Zouzoua ama Stephane Aziz Ki, mbadala wake utamtaja hapo mchezaji kama Clatous Chota Chama. Maana tunaamini kama yes, kama anakosekana Stephane Aziz Ki, Chama Clatous yupo kwa ajili ya kuyabeba hayo majukumu ya Stephane Aziz Ki na kutoa ubora ule ambao unapaswa kulingana ama kuwa zaidi ya kile ambacho Aziz Ki anakitoa.
pamoja na Duke Abuya.
Sasa unakuta unampa imani mchezaji mmoja, inatokea anapigwa kadi nyekundu kama hivi ama anakuwa amepata majeraha, na utoe imani kwa mchezaji ambaye anaweza kuchukua nafasi yake. Nini kitatokea hapo baada ya mchezaji kukosekana? Maana yake utagundua lawama zitakuwepo. Leo hii tunamzungumza goalkeeper wa kwanza wa Young Africans ni Djigui Diarra, screen protector.
Yes.
Inatokea anapigwa kadi nyekundu ama anapata majeraha. Maana yake unaangalia kuna Musheli, lakini kuna goalkeeper ambaye ametoka Khomeini Abubakar.
Kombe na Bacca.
Umekuwa wapi hawa imani kwamba kuna zile mechi unatazama umeshashinda goli karibia tatu, karibia nne, unampa mchezaji imani ya kuingia kwenye kikosi aweze kuonyesha kila alichonacho. Maana yake inamjengea confidence na kuchukua yale majukumu pale ambapo Diarra atakosekana. Lakini vipi kama utakuwa unaamini kwenye mchezaji yule ambaye yeye amesha settle standard kwamba ni goalkeeper ama ni mchezaji ambaye ana uhakika wa kuanza? Maana yake unawatengenezea hawa imani ama mlima mrefu kupanda mbele ya mchezaji ambaye amekuwa akianza mara kwa mara.
Sawa sawa. Kwa muhimu nimemuelewa kwamba kuwajengea imani kwa maana kwamba hata pale ambapo mechi zinakuwa nyepesi, mfano kama jana Simba aliposhinda goli 4-0 dhidi ya KMC, kuna baadhi ya nyota ambao huwa hawapewi nafasi, wanapewa mtu kama Omari anacheza.
Yes. Yes. Yeah. Yes, Omari Omari.
Tunataka kuwaona pia Yanga pale wakiwa wameishika game dhidi ya Pamba, tunaona kina Komen, tunaona kina Msheri, kina Kibwana Shomari, kina Shwaboy na wengine wengi ambao huwa hawachezi, kina Andabwile hivyo.
Yes. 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 Yes.
Msimu
Hicho ndicho ambacho nasema hivi pale ambapo unaanza kupata tabu ya kuwa na wachezaji wako muhimu, wachezaji wako kutokuwa na pressure hivyo kama ambavyo wanatakiwa kuwa wengine.
eti Unajua wakati nyinyi mnazungumza hivyo, najaribu kuvaa viatu vya wewe ungekuwa kocha, alafu timu yako ni ya Yanga, umenielewa eh?
Yeah.
Alafu unaziendea mechi na unaziendea mechi, sio tu kuziendea mechi, unaziendea mechi muhimu na una wachezaji wako muhimu ambao wanapatikana kwa wakati husika.
Yes.
Msimu huu Young Africans ukisema mechi ambayo ameshinda kwa idadi kubwa mabao na timu ikarelax kabisa ikacheza mpira, ni mechi chache sana.
Pamba ile.
Yeye ndo nakwambia ni mechi chache sana ukizihesabu. Lakini mechi nyingi Yanga kwao zimekuwa tough kweli kweli. Yaani Yanga kuona inashinda kama msimu uliopita labda tano ngapi.
Sababu ni nini hapo?
Ya sababu kubwa ni kwamba wapinzani msimu huu wanakuja wakiwa wanaihofia Yanga. Kwa hiyo moja, kimbinu zaidi wanakuja wakiwa na tahadhari kubwa sana. Sasa timu kishakuwa inakuja ikiwa na tahadhari kubwa sana, maanake wewe una unlock. Maanake wenzio wataweka mind block ama low block na uta unlock. Tazama mechi dhidi ya Ken Gold. Ken Gold sio ubora ambao walianza nao msimu, lakini dhidi ya Young Africans walibadilika, sio?
Yes.
Walicheza kwenye mfumo ambao mind block alafu counter. Na Young Africans wakati kama ule huwezi kusema sasa unafanya rotation wakati mechi inazidi kukalia kwa ngumu, utahitaji wale wachezaji wako ambao ni bora kuiamua mechi, sio? Toka hapo wamecheza mechi na Simba nyingine, ilikuwa tough kweli kweli, mechi ya dabi. Hawezi kusema unakwenda kufanya rotation kwenye mechi muhimu kama ile. Game dhidi ya Singida Black Stars, hawezi kusema unakwenda kufanya rotation kwenye game kama ile. Kwa hiyo ni mechi chache sana ambazo Yanga Unasema labda anaweza akafanya rotation ikashinda idadi kubwa ya mabao. Na hata hivyo kuna baadhi ya wachezaji wanacheza. Nickson Kibabage anapata dakika za kucheza upande wa kushoto, sio? Azizi Andabwile mara kadhaa anapata nafasi ya kucheza kwenye eneo la kiungo na kuna muda anachezeshwa kama beki wa kati, si ndio?
Ndio.
Ukiangalia Duke Abuya anapata dakika za kucheza kwenye eneo la kiungo nyakati ambazo kuna Max anakwenda bench, kuna muda rotation, Mdafi anaanza bench. Kuna mechi nakumbuka Azizi alikuwa alitoka akaenda Mbao, Pacome akaenda Mbao, wachezaji wengi wa Yanga wakawa wameingia pale. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa discussion na mjadala huu unakuja ni kwa sababu tu ya watu hawaioni Yanga ikicheza kama ilivyokuwa inacheza msimu uliopita.
Yes, that's fine.
Na iko hivyo ni kwa sababu
Ndio maana discussion inakuja, lakini watu kuna kitu wanashindwa kukielewa kwamba lazima wakati mwingine waheshimu wapinzani ambao wanakutana na Yanga. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho watu wanatakiwa kuheshimu.
Kwamba tayari timu zimeshajipanga.
Ndio maana ukiangalia timu nyingi kwa asilimia kubwa, timu nyingi ambazo zinacheza na Yanga msimu huu, chache sana zinazokuja zimefunguka, nyingi zinakuja zikiwa zinazuia kama timu ya pili. Umeona, ngoja niwapigie mfano mdogo.
iko hivyo.
Umeona game, yes, umeona game ya KMC.
Tuondoke tumalize.
Yes.
KMC waliocheza na Simba tofauti na na Yanga.
Kwa nini?
Umeelewa?
Kwa nini? Ni kwa sababu idadi kubwa ya timu ambazo zimecheza na Young Africans na kufungwa magoli mengi msimu uliopita, kwa hivi sasa zinakuja zikiwa zinajua namna ambavyo Young Africans
Sogea kidogo mic nisikie sana.
anaweza kuingia dhidi ya mpinzani yoyote. Hivi sasa ni rahisi sana kupanga kikosi cha Young Africans tofauti na kikosi cha Simba. Kwa hiyo iko hivyo kwa sababu tayari wapinzani wengi wanampa ugumu Young Africans kwa sababu wameshajua aina yake ya kiuchezaji. Hakuna kitu cha tofauti ambacho kipo kwa hivi sasa ambacho kinaweza kuwapa changamoto wapinzani kujihisi kwamba mpinzani ambaye wanakutana naye ana kitu kingine cha ziada ambacho kinaweza kuwafanya wao wapoteze. Kwa maana yake hii imejengwa kwenye imani ya wachezaji ambao uone wachezaji wengine ambao watatoa hiyo changamoto. Anamjua Maxim pia aina yake ya kiuchezaji kwa sababu alikuwepo msimu uliopita, anamjua Pacome Zouzoua, anamjua Stephane Aziz Ki. Kama kina Jean Baleke wapo Young Africans kwa ajili ya nini? Maana yake wapo.
Mjadala utaendelea kesho. Jamani, huu mjadala tutaendelea kesho.
David, kidogo tu kidogo. Najua hii comparison, nataka niweke sawa. Hii comparison ni kama vile comparison ya kuangalia total performance ya Simba na Yanga.
Tumalize wewe kwa kwanza.
Yes.
Hatuko kwa sababu ya kutetea labda upande mmoja, ila tupo kwa ajili ya kuweka sawa pia msikilizaji aelewe kipi ambacho tuna discuss hapa ndani.
Sawa sawa.
Ukiangalia msimu huu licha ya kwamba Yanga wanakutana na ugumu, lakini Yanga ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache mpaka sasa hivi kwenye ligi, sio?
Sure. Uko sawa?
Ndio timu ambayo ina clean sheet nyingi kuliko timu yoyote kwenye ligi, si ndio?
Uko sawa?
Ndio timu ambayo mpaka sasa hivi tunavyozungumza wamepoteza mechi moja tu, umeelewa? Hawajasare, wameshinda game zote ambazo wamecheza. Ni timu ambayo tunaizungumza ina performance mbaya, sio?
Lakini pia na magoli machache ndio.
Umeelewa?
Hadi
Naelewa kwamba ni wana magoli machache, lakini idadi ya namba bora nyingi ziko upande wao, umeelewa?
Wa.
naomba kidogo vaa viatu vya kocha Miguel Gamondi. Unasajili wachezaji kwa ajili ya nini?
Unasajili wachezaji kwa sababu ya wacheze na watumie.
Kwa nini watumii sasa?
Kwani kuna mchezaji gani ambaye hatumiki Yanga?
Kibwana Shomari, Jean Baleke.
Kibwana Shomari. Yule ngoja nikwambie kitu kimoja.
Jamani, huu mjadala utaendelea.
Ngoja nataka nimsaidie.
Mimi ndio mwenyekiti.
Yaani nataka nimsaidie kitu, sawa?
Basi saidie.
Yes.
Una Prince Dube kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah. Yes.
Una Clement Mzize, sio?
Yeah.
Una Kennedy Musonda, una Jean Baleke. Mechi moja na dakika 90, una washambuliaji wanne. Dube anapata dakika za kucheza. Kuna muda hakuonyeshi bora, unampa nafasi Clement Mzize.
Yeah.
Sio? Anacheza, anakupa kitu ambacho pengine wewe unastahili kukipata.
Yeah.
Kuna muda unaona haitoshi, unarudi kwenye mbinu ya kumtumia Musonda kama winga anatoka upande wa kulia.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Baleke kocha aliwahi kuzungumza toka uwanja wa mazoezi hamshawishi. Na mpira wa miguu always kinachofanyika kwenye mechi hakifanyiki kwa sababu anakifanya kwenye mechi, anakitoa mazoezini. Kwa hiyo kama mazoezini hatimizi kile ambacho anakitaka, hatuwezi kumuona kwenye uwanja kwenye mechi husika anaanza, ataanza yule ambaye alimuonyesha kitu bora kwenye uwanja wa mazoezi.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Mjadala tutautoa kesho nje ya studio. Na nawapa tu breaking news hapa, taarifa ambayo nimeipata sasa hivi ni kwamba tayari tumefanya mawasiliano na CEO wa Fountain Gate Tabita Kidawa. Kesho tutakuwepo ofisini kwake pale Makumbusho kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya kandanda na mustakabali mzima wa Fountain Gate. Kwa hiyo kesho bwana, timu nzima ya studio ya Counter Attack kesho ni